Na wanasimba wote ambao wamehudhuria katika tamasha hili. Hili ni tamasha ambalo nafikiri itachukua muda mrefu sana kuvunja rekodi yake. Yaani ngumu sana kuvunja rekodi yake sababu ya watu wengi, alafu utulivu wa hali ya juu, nidhamu kama ilivyo katika kitengo changu mimi cha nidhamu. Watu wa Simba wana nidhamu ya hali ya juu, hamna tukio lolote la ovyo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo tamasha limekuwa zuri. Kuhusu timu ya mpira, mimi nimeridhika kwamba ni timu nzuri, kwa sababu leo ndo mechi yao hasa halisi. Zile mechi zingine zilikuwa ni mazoezi tu, lakini leo ndo ilikuwa mechi halisi haswa ambayo pia mbele ya watu, kadamnasi ya watu wengi. Inaonekana kwamba kocha ameweza kuitengeneza vizuri timu yake, na kama kuna mambo ya kurekebisha ni machache kati ya leo na tarehe 8. Akirekebisha kidogo tu, inaonekana hii timu itakuwa ni timu kubwa sana. Mimi naamini Simba wanarudi tena katika ule ufalme wao kwa hii timu hii. Kwa hiyo mimi nafikiri tupongezane sana wana Simba, tuwapongeze wananchi, na pia tunampongeza sana Mama Samia alipokuja kuongea kutupa moyo. Sema kweli yule mama ana uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri mambo yetu yanakwenda vizuri, alafu amani pia lazima tujipongeze. Nchi yetu amani. Hebu angalia umati kama huu. Alafu angalia kama kuna nchi nyingine ingekuwaje. Leo safi, hata mtu kuzimia tu hakuna. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, naona tamasha limefanikiwa, na nyinyi waandishi wa habari mmesaidia sana kuisukuma Simba. Pressure, pressure, pressure. Oh, hiyo imesaidia sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mambo ni mazuri sana, na nawatakia Simba.
Kipindi cha kwanza kama palipoa kidogo hivi, kama watu hawakuona kile ambacho wanakitarajia. Kipindi cha pili
Simba kawaida huwa anavizia kwanza. Huwezi ukaona Simba anapovizia mnyama mara ya kwanza anatulia. Ndio ilikuwa hafu ya kwanza. Hafu ya pili ndio unaona mambo yamekwendaje hivi. Na pia unajua ile mazoea, wachezaji hawajazoeana sana. Nadhani maagizo ya kwanza ya kocha ni kwamba wacheze kwa uangalifu. Kwa sababu ile timu nyingine walikuwa na uzoefu, wamezoeana kwa muda mrefu wale APR. Kwa hiyo nadhani ni mambo ya kiufundi, lakini baadaye naona mambo yamekaa vizuri sana.
Kwa hali hii mtani aje?
Mtani hivi ni jasho. Yaani hali ngumu hiyo kwa watu wanaojua mpira. Huu mpira wa leo ni mzuri sana.
Kwa hiyo mtani aje?
Yaani wewe mechi ya kwanza wewe umeiona hivyo. Mtani aje tu, lakini ajiandae.
Kibu Denis tumeona amerejea na swala hili tunaamini pia lilipita katika sehemu ya kamati yako ya nidhamu. Likoje?
Mimi nafikiri mimi kuhusu Kibu siwezi kuongea sana. Kwa sababu gani? Mimi ni kama mahakama, mpaka kesi iletwe kwangu. Ikishaletwa kwangu ndo naiongelea. Kama haijaletwa basi ujue washaelewana.
Kwa hiyo kesi haikuletwa
Haijaletwa kwangu. Kwa hiyo mimi naona wameshamalizana na utawala. Mimi mpaka aletwe kwangu ndo naweza nikazungumzia.
Diblo Fernandez umemwonaje mheshimiwa? Diblo Fernandez, Diblo Fernandez.
Nani? Mzee ni yani pale hakuna hata mtu wa kuchagua. Yani wale ni moto matupu. Ni wachezaji wazuri sana kusema kweli.
Geoffrey Mwamnyanyi anasema.